Tunataka kushukuru watu wetu wa chama chetu cha UDA hapa Nairobi kwa uchaguzi ya amani. Uchaguzi ya UDA itaendelea kwa njia ya demokrasia katika kila pembe ya Jamhuri ya Kenya, ndio tuweze kuunda chama yetu na tuweke chama yetu nguvu. Na kwa hivyo sisi tunauliza wale ambao wanataka kujiunga na UDA, mkuje tutembee pamoja. Wale wanataka kukaa kwa Azimio, mkae kwa Azimio, lakini tufanye kazi pamoja. Si iko namna hiyo? Lakini mjue ya kwamba huwezi enda kutafuta moto kwa nyumba ambaye hakuna moto. Unatafutwa kwa ile boma iko na moshi. Sasa nyinyi muangalie watu ya Lang'ata, si ndio? Sasa rais ako pale, niko pale, na sisi ukiona tulishinda uchaguzi tukiwa na matatizo mengi. Sasa pale 2027 tuko sawa. Sasa hata nyinyi muone vile mnaweza kaa na sisi ndio mkaribie. Uchaguzi uliisha, tutangojea ile uchaguzi itakuja huko. For now kazi yetu ni maendeleo. Tutafanya kazi na kiongozi wowote, akuwe wa chama ile, akuwe wa chama hii, we don't care. This is a time to serve the people of Kenya, and we shall work with all elected leaders irrespective of their political affiliation. Kwa hivyo Mama Passaris, tutafanya kazi na wewe. Mheshimiwa Jalango, tutafanya kazi na wewe. Beatrice Elachi, tutafanya kazi na wewe. Hata hii kijana anaitwa Babu Owino ninamtafuta akuje tufanye kazi pamoja. There is no problem. Iko makosa tukifanya kazi pamoja? Si hii Nairobi ni yetu? Yes. Hata Tim Wanyonyi tutamtafuta. We are going to work with everybody. Every leader who is elected, irrespective of his political persuasion, is our partner in development as leaders in government. Na tutafanya kazi yote pamoja, tuunde hii jiji yetu ing'are vile ilikuwa inang'ara zamani, ing'are vile hii akina mama wameng'ara vizuri. Hivyo ndivyo tunataka Nairobi ikae.
Leo tulienda kupiga kura, tukaona kuna hitilafu kidogo ya mitambo kwa sababu ya jina. Kuna wale ambao hata bado wako hapo sasa, majina yao yalikuwa yamekosekana kwa orodha. Tukaongea na chama wakasema ni mambo ya IT, wametatua kwa sasa, na ni jambo la kawaida. Mitambo hufeli hata kwa studio. Saa zingine utapata kamera auto cue imekatika na ulikuwa unasoma habari so utajaribu kukumbuka. Najua naonanga sasa imekwama kidogo, unatafuta njia ya kuzungumza. Na chama chetu ni chama cha kidemokrasia, ndio maana inaitwa United Democratic Alliance. Na pia leo sio uchaguzi wa mwenyekiti. Tunaanza na komiti za polling station, alafu wiki ijayo wataenda kwa ward, alafu wiki ijayo wataenda kwa constituency, alafu ndio itafika kwa county wide positions, alafu baadaye tutafanya za kitaifa. So ni series, na leo ndio ya kwanza katika taifa nzima. Najua ni kazi kubwa. Nimekuwa mwenyekiti wa chama wa kitaifa, najua sio kazi rahisi kupanga kupiga kura kama IEBC bila hizo rasilimali ambazo IEBC iko nayo. It is a logistical nightmare, unajua. So nawaelewa na sijaona kama ni kama kuna mchezo.
Tabitha Mwikari Muthama, Tabitha Mwikari Muthama, shule gani? Samita, naona ni among hizo shule. Lakini ni vizuri kama uko hapa.
Habari yenyu. Habari yenyu.
Leo tutapeana hadharani za Mejja Donk.
Nĩ ũrĩa kĩũra kĩragwo kĩaringio rũĩ nĩkĩo kĩeringia, kiu gĩkauga nĩkĩo kĩeringia, tondũ ũngĩrora gavana nĩ kwarĩ na Wanjirũ, Bishop Wanjirũ arũgamaga gĩtĩ kĩa gavana gũkũ Nairobi. Gakuya ona niĩ na andũ angĩ marĩ involved mũno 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 kwarĩria Wanjirũ nĩgetha atigĩre Sakaja gĩtĩ kĩa gavana, nĩgetha gĩtĩ kĩa gavana gĩtikore. Nake Ngai agĩtũteithia tukiona Sakaja agĩtigĩrwo na akĩhota gũcinda kura cia ũgavana. Hĩndĩ ĩrĩa ningĩ aronire rĩu ningĩ Gakuya nĩ agũcinda gĩtĩ gĩa chairman, ningĩ arahanyũka kuga nĩ akwenda, nĩ kuga nĩ mwendi ciothe na nĩ mũndũ wĩ ũiru na nĩ mũndũ wĩyendete na nĩ mũndũ ũthũire Gĩkũyũ. Koguo nĩ tũracokire tũraikara thĩ na mũtongoria wa bũrũri ta timu ya Nairobi na tũraria nake, tũramũhoya atũteithie kũ-mediate nĩgetha tũkorwo tũtakuonania mbica njũru ya haro Nairobi. Na mũtongoria wa bũrũri nĩ araingĩrĩire, aingĩrĩra, na niĩ no ngwĩre gavana ndararũgama, no ngwĩre gavana ndararũgama.
Ta mũndũ ũmwe ũramenya no ngwĩre gavana ndararũgama gĩtĩ, na gĩtĩ kĩu tũgũkorwo tũkĩnengera mheshimiwa Gakuya ũrĩa nĩwe ũgũkorwo arĩ chairman wa UDA. Gavana aconcentrate na gĩake kĩa mũcara, nake Gakuya gĩkĩ gĩa kĩama kĩrĩa gĩtarĩ na mũcara. Bursary twaheana milioni 70 na kĩndũ, na ũmũthĩ nĩguo uma mũthenya wa mũico gũkũ Komarok, na o wodi nĩ tũraheaga aikari akuo 1500, university tũmĩheaga 8000, primary no secondary tũmaheaga 5000. Na nĩ kũrĩ ciana wona twĩta haha, nĩ kũrĩ ciana ciĩkĩte wega mũno nginya imwe ciĩna marks 400 na itirĩ ciahota kũ join secondary school. Na nĩ twaririe na arimũ a gũkũ gwitũ a secondary metĩkĩre tuoe ciana icio ciothe iria ciĩkĩte wega ciothe, matũhe nafasi ciana icio tũcirĩhĩre bithi ya mwaka mũgima na tũmagũrĩre uniform, nake mũciari ambie kũrĩha bithi ya next year o kahora kahora.
Marafiki wangu, kwa ruhusa yako Mheshimiwa, na leo ni siku muhimu sana kwa sababu jirani wetu wa karibu zaidi mwingine.
Fanya hivyo mama, jameni, mtashikilia huyu Jalas, mnashikilia kabisa.
Kuletee chakula ni lazima ufanye kila jambo. Wale wameaga, alikuwa na wajukuu na watoto, na mimi naona ni kama aliaga.
Tuje tuweze kusupport kazi ambayo anafanya. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency, hakuna kitu cha maana kama kushikilia wamama. Kila kitu mama akipata huwa inaishia katika kampeni kubwa sana ya kukubali hawa watu, kwa sababu kama wanatoka kwa pombe italingana na kama pia wamama watawa. Ombi langu kwa wamama, ombi langu ile nataka kuwaomba wamama, hawa wanaume wakirudi wakilipa hata kamoja, si upatie tu chakula kwa sababu ya kukua tu alikuzalia watoto, upatie tu chakula. Alafu wewe unajua ya kwamba tukiinuliwa, tafadhali let us not forget the sick. Hawa maboys wetu tuwainue wako kule, maisha itakuwa sawa. Asanteni sana wamama wa Nairobi, asanteni pia na mimi nasema kama mama kaunti wa tafadhali nafasi ya kuweza kutumika na nyinyi. Ningeomba Mungu awabariki wamama wa Nairobi. Mko hapa. Affordable housing. Mkuwe mnaishi kwa nyumba.
Nikawaambia ili wafanye kazi vizuri lazima wakuwe na accounts, na wengi wao tayari accounts zao. Na kesho tukiamuka, leo ni lini? Leo ni Saturday. Tulipoingia bunge kuna watu wanaitwa form 1. Sema form 1.
Leo nimekuja ndio mwaliko wake, na juu ni rafiki yangu, nikamwambia, nikamshika mkono na mimi anakuja yake. Nimesikia mheshimiwa